Kwa majina ninaitwa Monica Lusulo Isaya, ni mhanga wa afya ya akili na ni balozi wa afya ya akili. Hili tatizo la afya ya akili lilinianza ikiwa mwaka 2004 nikiwa kidato cha tatu. Sababu kubwa, nilifiwa na mfadhili aliyekuwa ananisomesha. Kufika kidato cha tatu alivyofariki, nikakosa tumaini, nitaendeleaje? Basi ndipo matatizo yakaanza. Nilivyoanza na hili tatizo kwenye familia, walisadiki ya kwamba ni nguvu za giza, walinitembeza kwa waganga huku na kule, lakini baadaye kufika 2009 nikaanza kushauriwa juu ya kutumia dawa za afya ya akili, nikaanza kuja hospitalini. Lakini nilivyokuwa nikija hospitalini nikishapewa dawa, maana hizi dawa za afya ya akili mwanzo unapozianza huwa zinakupa usingizi. Sasa nilivyokuwa nikisinzia, wananiambia ni ndo tayari umeshakuwa chizi. Tulikwambia usitumie hizi dawa utakuwa chizi, yani tayari umeshakuwa zezeta. Kwa hiyo na mimi kwa sababu sina mtaalamu wa karibu, nachukua zile dawa natupia uvunguni au naenda kuzitupa sehemu nyingine. Tena hali inaendelea. Lakini kufika 2015 niliumwa nikazidiwa. Nilipokuja kulazwa hapa, Dr. Lema akaniambia, mdogo wangu, kuna haya mawili, chagua kulea wanao uendelee kuishi, utumie dawa. Chagua kufa uache dawa. Sasa unataka lipi? Maana ukiacha dawa utakufa, hali yako sio. Tumia dawa na afya ya akili inasaidika na nini? Na dawa. Basi badala ya hapo nikamsikiliza yule dokta vizuri, kuna mambo mengi akanitoa upofu. Badala ya kunitoa upofu ndo nikaanza dawa. Nilipoanza kutumia dawa kama changamoto kwa watu kama wiki mbili ndo nijisikia usingizi usingizi, lakini badala ya hapo nikawa naanza kuwa shwari. Kwa hiyo badala ya hapo nilivyozingatia dawa mpaka leo hii hali yangu imerudi, yani imekuwa ile ya mwanzo tena, nimekuwa na upeo zaidi na uwezo wa kujivunia Mirembe, kwa sababu badala ya kutumia dawa za afya ya akili nimekuwa balozi wa afya ya akili. Ni balozi kwa wengi na wakusanya watu wengi mitaani wanaolala, unakuta amelala hata pale general kwa pembeni wapi, ninawahoji vizuri, nawasemesha, baadaye nawaleta huko hospitalini, nawakusanya vijijini, naenda kama mhanga wa afya ya akili, kama balozi, naenda kuwakusanya wengine nawaleta hospitalini. Kwa hiyo imekuwa kama msaada hata kwa wengine. Lakini zaidi ya yote, tangia nimeanza kutumia dawa za afya ya akili, nimekaa vizuri, nimenunua kiwanja, nimejengea wanangu, mambo shwari, yanaenda vizuri. Nafanya biashara, ni mjasiriamali, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kuna mambo mengi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka na sali PAG Pentecostal Assemblies of God. Vile vile nina nyimbo ambazo za kumtukuza Mungu, nina nyimbo za kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mema anayofanya Tanzania. Mngekuwa na muda mngegusia msikilize kilichopo. Kwa hiyo kuna mambo mengi, yani kama ni upofu, kumbe nilivyokuwa situmii dawa nilikuwa kipofu. Lakini badala ya kwanza kutumia dawa nimeshakuwa Bartimayo aliyepata kuona. Kwa hiyo Mirembe Hospitali naweza kuifananisha ni Yesu wa Nazareti aliyemwambia Bartimayo kipofu ya kwamba kwa jina la Yesu wa Nazareti simama uende. Na mimi nimesimama nimeenda kwa ajili ya Mirembe Hospitali. Kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa nawaza kujiua, yani nikikaa nawaza nimeshaua watoto wote wangapi? Watatu, na mimi nimeshajiua. Sasa nikaa nifanye nini kipindi hicho kabla sijaanza dawa? Lakini nilivyoanza kutumia dawa, kweli maombi sikatai yapo, lakini huwezi ukamuombea yule anayetembea barabarani zimechanganyika. Jinsi ya kumvuta hadi umweke vizuri kabla ya dawa za Mirembe huwezi. Hata mchungaji mwenyewe anamkwepa yule akimuona. Lakini akishatumia dawa za Mirembe hospitali ameshakaa vizuri, hata mchungaji ana uwezo wa nini? Wa kumuombea. Kwa hiyo Mirembe ni kioo ambacho kinamulika na ni kisu kikali ambacho kinakata mizizi ya nini? Ya magonjwa ya afya ya akili. Changamoto ipo hivi. Hiyo si kwamba uongo, ni ukweli. Akishapata tatizo la afya ya akili, labda akarudi ametibiwa hospitali, akarudi nyumbani, akisharudi wao bado wamenanili, yani wameweka ile natural, wanajua tu bado ana shida ya nini, ya afya ya akili. Kwa hiyo kumpokea anakuwa na wasiwasi, wanajua huyu atatujeruhi, huyu itakuwaje, yani hawaamini. Lakini mimi kwa upande wangu, ingawaje familia, yani kama yaliyowakuta wenzangu na mimi ndio yalionikuta. Nilitupiwa vyombo nje na wanangu, nilala nje siku tatu, pagaleni siku nje siku mbili, pagaleni siku tatu. Lakini neema ya Mungu baadaye tu nikawa nafanya vibarua barua. Siku niko pagaleni, siku ya tatu nimelala pagaleni.
Yaani niliona kama mtu mweupe mbele yangu ananiambia kachuma mboga sibu kauze Eliadi. Nilivyochuma mboga kuuza nikaanza kupata vipesa, ndo nikaanza kupata nini? Kupata kahela, napanga nyumba, nafanyaje? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa upande wa afya ya akili tunatengwa, tunanyanyapaliwa. Yaani kwanza kwa majina mengine wanatuita mara chizi, mara wa Mirembe, mara zezeta, mara kichaa, mpungufu wa akili. Majina ni mengi. Ila kama umeshatumia dawa, maana unajitambua, nasemaje? Mtu ambaye hajitambui akikupola nguo uko bafuni wewe unaoga, usikimbie uchi. Mwite mwenye busara akupe nguo ndo mfukuze yule anayekukimbiza. Kwa hiyo mimi hata akiniita chizi kwa sababu aniandiki mgongoni, naona tu ni shwari kwa sababu mimi naitambua afya yangu, nimekuwa shwari. Kwa hiyo haina shida mtu akikuita mwizi au mchawi, wewe sio mchawi, kuna nini tena? Basi siumii, namwangalia tu, nafikia kumwambia is up to yours, basi nasonga mbele. Na tiba kawaida kila siku natibiwa, nachukua vidonge, naendelea mbele. Mapungufu kweli na changamoto zipo kwa jamii, lakini tunachoiomba jamii iwaangalie wale wapungufu, yani wagonjwa nini wa afya ya akili, isiwaite wapungufu wa akili, isiwaite machizi, waite tu majina, watuite tu majina yetu. Na lingine la ziada, wasitutenge. Unakuta unaweza wakaomba mikopo serikalini, ah, huyu chizi naye atalipa nini? Si kweli, maana mtu ameshajitambua. Kwa nini wanatutenga? Tunaomba kwa hilo wasitutenge, wasitunyanyapae. Kuna mkaka mmoja ambaye ana ushuhuda zaidi, ni jirani yangu, ni mwanajeshi. Alikuwa anaitwa Godfrey, si nani huko sielewi mbele, ila anaitwa Godfrey. Huyo mkaka nilikuta siku akaanguka nje kwake, na mimi kiwanja changu nilikuwa nimenunua kiko jirani. Hasa wale wa jirani wananiambia huyo akiamka hapo atakupiga na mawe, si nani, hawajui aliyonikuta mimi ya mwanzo. Sasa mimi nilivyomwangalia, wanasema nilipoenda Galilaya nijifanya wa Galilaya. Nilipomwangalia roho ikaniuma sana, nikimwangalia naumia. Nikanyamaza tu. Alivyomaliza nikamuuliza, kaka Godi, unanitambua yeye nani? We mama Ayubu. Nikasema sasa mimi mama Ayubu, twende sebuleni kwako. Tukaenda sebuleni kwake, nikaanza kumhoji shida ni nini? Kaniambia bwana, tatizo la afya ya akili, huwa naanguka. Ulilianza lini? Akaanza kuniambia, nikaanza kumhoji, nikaanza kumhoji. Baadaye nikamwambia bwana, tiba yako ya kweli sio kanisani watakutibu, lakini tiba ya kweli au mganga kienyeji atakudanganya, atakulia hela tu, atakupa manyoya ya kuku na mengineo na maboksi ya nini, atakufungashia, atakwambia ndio tiba. Lakini tiba ya kweli iko wapi? Mirembe Hospital. Kwa hiyo badala ya hapo nilimbeba nikamleta Mirembe, mpaka leo hii anatumia dawa. Hata kesho kutwa nitakuja naye kwenye siku ya kuzuia kujiua. Yuko vizuri, amekaa vizuri na anaendelea na mambo yake. Na hapo wengi tu alonitupia. Baba watoto mmoja alinitelekeza, kaniacha kwenye nyumba kisa na afya ya akili. Alivyoniacha nikarudi nyumbani, na kule kwa baba watoto nilikuwa nimekopa 300,000 za mkopo Finka ili tuendelee na maisha, na hela akatoroka nayo. Yaani hapo aliniweka kwenye kujiua sasa. Hii hela nadaiwa huku kanitelekeza. Lakini nilichokifanya nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani wale watu wa nani wa mkopo wakaja kudai hela. Walipokuja kudai hela wakakuta nyumbani na wenyewe mbogo. Hawataki, wanataka hela ya watu mimi niilipe, la sivyo niondoke. Haikukawia, walivyoondoka watu wa mkopo, familia ikachukua vilago vyangu wakavipushe nje. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi mimi sijahesabu. Wanasema samee 7 mara 70. Nimewasamee, nacheka nao, na kula nao, nina chochote nawasaidia, ila tu wanangu wananiambia mama, kweli una moyo wa kusamehe. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mafunzo kidogo ya kujifunza, lakini ninachoijuza jamii, mtu anapokuwa kapata afya ya akili, sembuse mwenye ukimwi mnakuwa pamoja naye. Huyu afya ya akili hajaomba kwa Mungu, hajatenda dhambi, kwa nini mnatunyanyapaa na kutufanyia vituko kama hivyo? Mara nyingine unaweza pale pale nyumbani, kuna siku niliulizaga nikamwambia mama, mbona unasikia kuna nyumba ya kijijini na ya mjini, umelisisha umeandika jina la mtoto mmoja, kwa nini umeandika mtoto mmoja na tuko watatu? Kaniambia usiniambie lolote, wewe chizi wa Mirembe na nini. Mara akaanza kupiga kelele, oh sijui ananivutia mapanga anataka kunikata. Mimi huyo nilouliza kuhusu ulisi, nimekuwa namvutia mapanga anataka kumkata. Watu wakaja kipondo cha mbwa mwizi nikapondwa. Ndio mara ya kwanza kuletwa huku kukutana na Dr. Lema, nikaja nalia, nikaanza kumwelekeza nao nikuta. Kaniambia mdogo wangu kapange chumba, jitegemee mwenyewe, mtumainie Mungu, tumia dawa. Basi hiyo dawa kwanza na dawa ndio hivyo nimefikia hapo. Yaani nina ujumbe ya kwamba cha kwanza kabisa napenda kuijuza jamii isiwanyanyapae wagonjwa wa afya ya akili. Na ya pili, jamii iwaonapo wagonjwa wa akili ifanye msaada wa kuwaleta Mirembe Hospital, maana sisi na madokta hatuwezi tukazunguka kote tukajua wote wanaoumwa. Mara mwingine unaweza ukamgundua tu yuko nyumbani ameshaanza kupata tatizo la afya ya akili. Basi unapomuona labda anapoteza fahamu au hatunzi kumbukumbu, anakuwa mkali kupitiliza, anakuwa na dalili zile zinapokuwa zimeanza. Unajua anasema dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo unapoona zile dalili, wanajamii wanapoona dalili kwa mwingine wamlete hospitali. Lakini kwa kuhusu nanili wagonjwa wa afya ya akili, ninachowaasa Jamani, chonde chonde, unapoacha dawa yani ndo umeacha maisha, maana dawa ndo msaada wetu. Kwa hiyo tutumie dawa, dawa ni msaada. Na kinginecho cha mwisho, ninaiomba serikali, namuomba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nina maombi yangu haya mawili. Ombi la kwanza, dawa za afya ya akili ikiwezekanika kitengenezwe kiwanda Tanzania kama hakipo, na kama kipo basi dawa zisambae mijini na vijijini, huduma hii isambae kama umeme wa REA ulivyosambaa kwa chapu kwa haraka, na hii huduma isambae kwa haraka. Lakini nalo kuja kulileta, Mheshimiwa, waangalie madokta kwa jicho la karibu. Cha kwanza waongezwe idadi. Madokta wanakuwa mara nyingine ni wachache, huyu huyu aandikishe, huyu huyu akatibie, huyu akafanye nini, inakuwa ni shughuli. Lakini kingine, madokta waongezwe mishahara. Unakuta sikosoi, ila naongea uwazi. Unakuta waziri anayekaa tu kwenye kiti anazunguka, wema wa Mungu unanizunguka, lakini mshahara wake ni mwingi zaidi. Huyo dokta anayepigwa makofi mpaka na wagonjwa, anayeogesha wagonjwa waliojichafua, hali yake ya chini. Inafika kipindi mnawakosesha jamani, hata tumaini la kufanya kazi. Hebu atieni moyo ili watutibu vizuri. Mimi yangu ndo hayo.